Wazee wamekavika wanataka kumwangamiza jini. Jini mbaya jini, jini hataki kukubali. Martha umepewa jukumu na bibi umlinde Maguru. Ni jini mzuri, mlinde Maguru. Wazee wamekavika wanataka kumwangamiza jini. Jini mbaya jini, jini hataki kukubali. Martha umepewa jukumu na bibi umlinde Maguru. Ni jini mzuri, mlinde Maguru. Ilianza kama mchezo tamkolea, ghafla mambo tafarani yanatokea. Hakuna tena amani kwenye dunia, ni matatizo. Amechokoza Maguru na bibi pia, mchezo jini mbaya kauingilia. Kizaizai cha jini kwenye dunia, watashindaje? Sonona sonona, cha moto atakiona.
Hivi kuna haja gani ya wewe kuja hapa?
Sonona.
Ikiwa asubuhi nakuona, mchana nakuona, jioni nakuona, ila pindi linapoingia giza tu ndo unajifanya wewe unarudi nyumbani.
Sasa cha ajabu nini jamani? Asubuhi tupo wote, mchana tupo wote na usiku. Kama umenioa, subiri ukinioa ndo tutakaa wote.
Kwa hiyo unajiona uko sawa kabisa kwa hicho unachokifanya.
Nipo sawa mbona?
Unajua kuna wakati mimi nakaa najiuliza, hivi ni kitu gani hichi ambacho yani tunashindwa kukaa tukakiongea tukakimaliza? Ni kitu gani? Eh? Yaani ni heri hata huo usiku wenyewe nisile. Maana siwezi nikakosa kula alafu nikakosa kula tena.
Basi kaa na njaa, asubuhi usile, mchana usile, mpaka usiku. Kaa hivyo hivyo.
Yaani unajua kuna vitu vingine haviko sawa kabisa. Wewe bwana, naomba nisikilize kwanza. Unajua mimi sasa hivi kichwa changu kishavurugika, kwa hiyo naomba usinisumbue. Niache kwanza, kuna vitu vyangu naviweka sawa.
Samahani, mi ni yule dada nilokuomba namba, sikujua kama nitakusumbua. Mbona unakuwa mkali hivyo? Mi sipendi kufokewa.
Tumamagi tūmale, tumamagi nalīhaya, nibūlī tūtizaūtindwa, nibūlī tūtindwe, nibūlī tūlemelwe, nibūlī tūleke? Nalīlema nalīlema, tūlītumama tūtindwe, tūlītumama tūmale, tūlītumama twiduke, tūlītumama tūmūche, tūlītumama abūke, tūlītumama abyele, tūlītumama īmīle, tūlītumama abimpanga, tūlītumama tūlīhaya, tumamagi tūtinde, tūlītumama tūtinde, tūlītumama tūlītumama tūlīhaya, tumamagi tūtinde, tūlītumama tūtinde, tūlītumama tūmale, tūlītumama tūmale, tūlītumama tūtizaūtindwa, tūlītumama tūtizaūtindwa, tūlītumama tūtizaūtindwa, tūlītumama tūntinde, tūlītumama tūntinde, tūlītumama būkūnamhala, tūlītumama būkūnamhala, tūlītumama tūmale, tūlītumama tūmale.
Ansamee bwana, kuna vitu kidogo hapa nyumbani vimetokea. Sasa nilikuwa naviwekaweka sawa kidogo. Naomba nisamee.
Samahani, nina shida na wewe.
Naam. Naomba nisikilize. Huyu hapa tajiri yangu. Alafu leo kaingia kwenye mfumo.
Basi ukiwa tayari utaniambia.
Hilo halina shida. Aya, sawa sawa sawa. Limeisha hilo. Aya.
Sasa naomba nisikilize. Hapa nahisi kuna kazi imeshaingia. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwamba niende mara moja alafu nitakukuta.
Wapi? Hamna kuondoka. Yaani hiyo dirisha kwa dirisha.
Jamani. Sasa mimi naenda kufanya kazi ili nipate kile kipesa ambacho nitakununulia wewe nguo, nitakufanya upendeze, unawili, ili jambo letu liishe. Sasa tena hutaki nito. Bwana.
Wewe nimekwambia hamna kuondoka. Kwanza unachekesha. Yaani hivyo vizawadi vyako ndio ugomvi utaisha. Nani kakwambia?
Yaani kuna vitu vingine yani vya kukaa kufikiria tu, yani sasa, yani kwa hiyo tukae mimi na wewe hapa tunatazamana macho. Alafu ikifika usiku unaondoka unaniacha mwenyewe. Bwana.
Hamna kuondoka. Ah baba.
Sasa kwani yani wewe una nini? Mbona unapenda kunichanganya mwenzako? Unajua kuna vitu vingine basi nawe kaa ufikirie. Yaani umri wako sio kimo chako kinakufanya kikuvuruge. Yaani unavurugika tu.
Tumamagi tumale, tuombelejagi tumale, melagi nise tumale.
Wazee wamekavika wanataka kumwangamiza jini. Jini mbaya jini, jini hataki kukubali. Martha umepewa jukumu na bibi umlinde Maguru. Ni jini mzuri, mlinde Maguru. Wazee wamekavika wanataka kumwangamiza jini.
Hilo halina shida. Yaani kwa swala la mimi kuitwa na wanawake, sawa, na kunitaka shida zao. Yaani mimi ni mwepesi sana kutatua shida za wanawake. Tena kama wewe jinsi ulivyo hivyo mrembo, au usijali, wewe unaweza ukaongea.
Lakini napenda kutanguliza kwanza samani kama nitakukwaza, naomba unisamee.
Haina shida, mimi nipo kwa ajili yako. Unaweza ukazungumza.
Nilikuwa naomba ugomvi wewe na Maguru uishe.
Hivi unajua mimi nashindwa kukuelewa. Yaani unawezaje yani kuniambia mimi ugomvi wangu na Maguru uishe pasipo? Unajua mimi Maguru kanifanyia nini? Maguru mimi hakunifanya niwe nakula mlo mmoja usiku, nakula mlo mmoja. Wakati mimi usiku nilikuwa nakula milo minne. Nakula saa 1, nakula saa 5 usiku, saa 6 na saa 9. Sasa hivi nakula mlo mmoja. Alafu kirahisi rahisi tu unaniambia nimsamee Maguru. Sio kweli.
Ndio maana nikakuomba radhi kabla ya yote. Naomba msameheane yaishe kakaangu.
Yaani mimi sijui wewe utaongea nini ili nikuelewe. Ila mimi nimeshasema, sawa eh? Maguru siwezi nikamsamehe katika hili. Asilani, abadani. Astaghfirullah.
Sasa sikia nikwambie. Kimsamehe. Kuna kitu kizuri nataka nikwambie.
Bana. Basi kama ndo hivyo, na mimi katika hili nitamfikiria, lakini sio kirahisi rahisi eti niweze kumsamehe. Na mimi nitamfikiria kama wewe unavyonifikiria, ili jambo liende sawa, liwe 50 kwa 50.
Fanya hivyo basi. Usichelewe. Yaani kuna jambo zuri kweli nataka nikwambie.
Nitalifikiria.
Aya, sawa.
Kumsamehe yule mimi nitalifikiria. Sio.
Fanya hivyo basi.
Wazee wamekavika wanataka kumwangamiza jini.
Unajitahidi sana kujificha. Sasa kwa nini macho yako ushirikiano na wewe?
Kwa nini amewahi kunijua tena kwa haraka hivi? Au kuna kitu nakosea?
Njoo itizame hii kwanza.
Kwa nini nije kuitazama? Au pozi langu bado hujalipenda?
Ni vyema mteja kuifurahia huduma yangu. Hivyo kwa kushirikiana tutapata kitu kizuri.
Ni sawa, ni sawa. Hii ni nzuri. Inaonekana uko serious na kazi yako. Naomba tuongeze nyingine.
Kwa nini unayafanya haya yote?
Kuna watu wengi hawazipendi picha zako, ila najaribu kutazama kwa ukaribu.
Ni sawa. Ni sawa. Binadamu wabaya sana. Wanakuhitaji kwenye shida zao kwa sababu wewe ndo mtatuzi. Ila ukishatatua shida zao tu wanakupelekeza. Hebu tizame na hii.
Ni nzuri.
Sasa kwa nini usipende picha zangu?
Nitaenda kuambia kuwa unapiga picha nzuri sana na inapaswa wazipende picha zako.
Basi kila la heri.
Zome kavika wanataka kumwangamiza jini.
Ina maana mmekosa njia nyingine ya kumdhibiti mpaka mnataka kumteketeza kabisa?
Yule ni mkorofi, na ndio maana pale mwanzo tuliweza kumrudisha kwenye himaya yao na tukafunga asirudi tena, lakini amefanikiwa kurudi akiwa na nguvu nyingi na ana kisasi, na haya anayoyafanya yataangamiza watu wengi. Hivyo basi haina jinsi, inabidi tumwangamize.
Kwa hiyo ina maana na mimi baada ya kumaliza kazi zao watataka kuniangamiza kama wanavyotaka kumwangamiza yule.
Wewe hauko hivyo. Yule ni mkorofi, lakini kwa wewe ni msikivu, ni mtiifu na una maelewano. Na hata ukimaliza kazi yako, ukipenda kuishi na sisi, utaishi na sisi, lakini ukipenda kuondoka, itakuwa ni maamuzi yako.
Binadamu wabaya sana, wanakuhitaji kwenye shida zao kwa sababu wewe ndo mtatuzi, ila ukishatatua shida zao tu wanakutelekeza.
Sisi hatuwezi kukufanya kitu chochote kibaya.